Mheshimiwa Spika, ili hospitali iweze kuanza kufanya kazi inahitaji matayarisho ya kuwa na vifaa tiba vya kutosha vikiwemo ultrasound, x-ray na vinginevyo vyote. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba inapofika Julai vifaa hivi, vifaa tiba vitakuwa vimeshapatikana ili wananchi wa mkoa huu waweze kuanza kupata huduma? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ujenzi wa majengo haya mawili ambayo ameyasema umechukua muda mrefu sana kutokana na mfumo uliokuwa unatumika wa force account ambao haukuleta tija sana kwa sababu ya usimamizi hafifu. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba majengo yaliyobaki sasa wanatumia mkandarasi badala ya force account ili yakamilike kwa viwango vinavyokubalika?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Gwajima.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Japhet Hasunga kama ifuatavyo. Kuhusu upatikanaji wa vifaa tiba hivi ikiwemo x-ray, ultrasound na vingine vyote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zinaanza Julai, napenda kumhakikishia kwamba tayari tulishapewa fedha, MSD inaendelea na manunuzi na ufuatiliaji unafanyika, na x-ray itakayokuja na ultrasound tumelenga kuelekeza kwenye hizi hospitali kubwa ambazo tayari zimeshakamilika kwa ajili ya kuanza huduma. Aidha, kwa sababu swali lingine la pili la nyongeza ni kuhusu mfumo huu wa force account kuchukua muda mrefu, ni kwa sababu gani tusihamie kwenye utaratibu wa mkandarasi? Naomba kulichukua hili nikaangalie mara baada ya kabla ya bunge hili kuisha, nitafika pale mimi mwenyewe nikaone uhalisia wa kasi jinsi unavyoendelea sasa hivi kwa ajili ya kufanya maamuzi hayo ambayo ameyapendekeza.